Mshukuru Mungu mahali hapa. Mimi nina watoto watatu, lakini watoto hawa napambana kuwapeleka shule, lakini hata havieleweki kusema ukweli. Pia mimi ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa. Nilikuwa na ng'ombe 9, ng'ombe 7 wamekufa, lakini nilikuwa sijui sababu ya ng'ombe wangu kufa. Baada ya juzi niliwaleta watoto wangu hapa. Mwanangu mmoja wa kike anaitwa Elizabeth alianguka. Baada ya maombi alianguka. Mchungaji akasema kuna mama mchawi hapa. Akasema ni mimi. Nilijisikia vibaya sana. Eliza, unasema mchawi ni mimi? Akasema ni mimi hapa. Tena kwa ujasiri kabisa. Ni mimi hapa. Akaulizwa, akataja na lile jina kwamba mimi ni fulani, mimi nilikufa. Elizabeth alikufa mwaka jana, mimi ni fulani, kwa hiyo niko ndani ya fulani. Sitamtaja jina kwa sababu juzi alishajitangaza hapa. Na akasema mimi nina mtoto wangu mama fulani ni malikia, kwa hiyo nimejijenga hapa mimi na mtoto wangu. Mchungaji akasema jamani, mmeasikia haya? Watu tukaitikia ndio tumeasikia. Nililia sana kwa uchungu. Nililia mno. Nikapiga na magoti nikamwambia Mungu, mimi nimekosa nini? Mbona kila ninachokifanya hakieleweki, watoto wangu wanateseka namna hii? Nikapiga magoti hapa madhabahuni nikalia sana, nikaonyesha mikono juu. Dada yangu akasimama akaja akanibembeleza. Lakini baada ya pale sasa, baada ya maombi yale ya Elizabeth kujieleza mwenyewe madhabahuni hapa, wakati mchungaji anambandikia mkono, kwanza wakati mchungaji anaomba alikuwa anarudi nyuma. Yaani anataka kukimbia. Jana alinishuhudia mwenyewe. Akaniambia wakati mchungaji anaomba, mimi nilikuwa najisikia vibaya, natamani ule mlango kama nitoke nikimbie. Nikamwambia sasa ulikuwa unakimbilia wapi? Akasema nilikuwa najisikia vibaya kweli baada ya maombi. Basi baada ya maombi akasema sasa mchungaji aliponishika mkono nilishindwa kujizuia. Lakini Elizabeth alikuwa na nguvu, kanisa zima walisimama hapa kumshika Elizabeth walishindwa.
Ndio.
Nikajitu kadogo sana lakini kalishindikana. Jamani, namshuhudia Mungu amenitendea mambo makubwa mno.
Haleluya, ongeza makofi kwa Bwana.
Sina cha kumwambia Mungu, lakini narudisha sifa na utukufu wa jina lake.
Amen. Jamani, hebu ongeza makofi kwa Yesu tena. Ongeza makofi.